Hebu funga mlango tuanze kikao cha dharura. Ni nani aliyeruhusu dayari ya mwenyekiti kafika mikononi mwa polisi? Kesi hii imekuwa nzito, kisa tu dayari na laptop zimekamatwa.
Lakini Mnyika, wewe ndiyo katibu, unapaswa kutuvusha katika kesi hii.
Hivi ilikuwaje huyu Pambalu akaacha vifaa vya mwenyekiti vichukuliwe?
Polisi walikuwa makini kudhibiti ulinzi. Haikuwezekana kufanya fujo kumwokoa mwenyekiti.
Mambo haya yanatokea kwa uzembe wenu Bavicha, na hata Prezo Lissu amegoma kuja kumtetea mwenyekiti.
Lissu tumuache aendelee kusimamia mikakati yetu ya Ulaya.
Lakini Lema, mikakati ya pesa kutoka Ulaya
Tulia Mnyika, wazungu ndio wanatupa hela za kuendesha chama. Kigogo mwenyewe ameshatugeuka, mitandaoni ametugeuka, anatoa siri zetu sasa.
Lema, kumbuka wewe ndio ulishauri kulipua vituo vya mafuta.
Mimi nilitafuta vijana mahiri, uzembe ndio umeharibu kazi, na sasa Kigogo anatuumbua sisi.
inabidi tuvunje vunje uhusiano na Kigogo.
Kigogo hawezi kudumu akipingana nasi.
Naona sasa Kigogo ameanzisha utaratibu wa space, anatusema maovu yetu hadharani. Bila Kigogo hata watu hawaendi tena mahakamani. Tutafukuza wenye viti wangapi wa mikoa ili kuhamasisha watu waende mahakamani? Watu wamegoma. Prezo Lissu alifanya makosa kumtukana Kigogo. Sasa hivi tumekuwa mazuzu huko Twitter, hakuna anayetusikiliza.
Chunga kauli zako Pambalu.
Lissu lazima ampinge Kigogo, hawezi kusema Chadema Digital ni ya kwake, tena anasema hadharani.
Na hii ndo sababu anamweka mwenyekiti katika wakati mgumu, kwa sababu anatoa taarifa za dayari yake ambazo ni siri. Twendeni tukaongee na Kibatala.
Twendeni, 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 twende, twende, twendeni, twendeni, haya twende, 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 bora twende.
Naona kama Mbowe kifungo kinamkuta. Ushahidi ni mzito dhidi yake. Dayari yake, laptop, email zote alizokuwa akipanga mikakati ya kigaidi na kulipua vituo. Maskini. Imelala yoo.